Leo nchi yetu inaungana pamoja na mataifa mengine ulimwenguni katika kuadhimisha siku hii muhimu. Maadhimisho haya yanafanyika kwa lengo la kutambua mchango na haki wanazostahili wahamaji duniani popote pale walipo. Na chimbuko la maadhimisho ya siku ya wahamiaji duniani lilianza miaka ya 90 ambapo mkataba wa kimataifa wa mwaka 1990 wa kulinda haki za wafanyakazi wahamaji na familia zao, yani International Convention on the Protection of the Rights of All Migrant Workers and Members of Their Families of 1990 ulisainiwa huko nchini Marekani. Miongoni mwa madai ya wahamaji wakati huo ni pamoja na maslahi bora, usalama mahali pa kazi, kuheshimu haki za binadamu pamoja na mahitaji ya msingi ya kibinadamu. Hivyo mnamo tarehe 4 Disemba mwaka 2000, Umoja wa Mataifa kupitia mkutano wake mkuu ulirasimisha rasmi siku hii ya tarehe 18 Disemba kuwa siku ya wahamiaji kupitia azimio namba 55/93. Na tangu kupitishwa kwa azimio hilo, nchi nyingi duniani na taasisi za kimataifa, taasisi za serikali na asasi zisizo za kiserikali zimekuwa na utaratibu maalum wa kuadhimisha siku hii ya wahamaji duniani kila ifikapo tarehe 18 Disemba. Ndugu wananchi, hivyo tunapoadhimisha siku hii muhimu ya kumbukizi ya kuenzi misingi ya kibinadamu kwa wahamaji, ikumbukwe kuwa sisi wote kwa wakati fulani ni wahamaji, aidha ndani ya nchi yetu au pindi tunaposafiri kwenda mataifa mengine. Hivyo ni vyema kufahamu kuwa kama Tanzania kijiografia na kisiasa, Tanzania ni kisiwa cha amani na imekuwa ikipokea wahamiaji kutoka mataifa mbalimbali. Wahamaji hawa huingia nchini kwa madhumuni mbalimbali kama vile kupita njia, kufanya shughuli mbalimbali kwa muda mfupi au kwa muda mrefu na pengine kuishi nchini. Miongoni mwao wanaoingia kihalali kwa kufuata taratibu za sheria za nchi, kwa mfano watalii, wawekezaji, wafanyakazi wa kigeni, wanafunzi na wataalamu wa kigeni katika fani mbalimbali. Na takwimu zinaonyesha katika kipindi cha mwezi Januari mpaka Disemba mwaka 2023 raia wa kigeni walikuwa 753,544 waliingia nchini kwa madhumuni hayo mbalimbali. Na aidha kwa kipindi cha mwaka huu Januari mpaka Novemba, jumla ya wageni 870,193 wameingia nchini, ambapo kuna ongezeko la 116,649. Ongezeko hili linatokana na juhudi ya serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Mheshimiwa Daktari Rais Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kuanzisha programu mbalimbali ikiwemo kupunguza masharti ya hitajio la visa rejea kwa baadhi ya mataifa pamoja na ada nafuu kwa vibali vya diaspora wenye asili ya Tanzania wanapofika nyumbani. Pia wahamiaji wanachangia katika sekta ya uwekezaji ambapo kwa mwaka huu wa fedha 23/24 hadi kufikia Novemba, jumla ya vibali vya ukaazi 20,979 tayari vimeshatolewa kwa raia wa kigeni waliokuwa wanahitaji kuingia nchini au kuishi hapa nchini. Aidha, kutokana na uhamaji, nchi mbalimbali zimekuwa zikinufaika na mapato, yani remittance, kutoka kwa raia wao wanaoishi katika nchi nyingine, yani diaspora. Pia kupitia uhamaji, serikali hupata pato la fedha za kigeni kutokana na ada au tozo mbalimbali za huduma kama vile visa, vibali vya ukazi, vibali vya kazi pamoja na tozo zinazotozwa katika mahoteli wageni wanapofika, mbuga za wanyama, Na vivutio mbalimbali vya kitalii na huduma zingine za msingi za kibinadamu pale wanapohitaji na kutumia fedha zao. Kupitia maadhimisho haya, natoa wito kwa jamii ya Watanzania kuendelea kudumisha umoja, mshikamano kwa raia wa kigeni wanaoishi nchini kihalali bila kuwabuguzi kutokana na rangi zao, dini zao au mataifa yao. Sambamba na hilo, Idara ya Uhamiaji inaendelea kutoa wito kwa wazazi na walezi kwa kusimamia na kuwalinda vijana wetu, hasa vijana wadogo na mabinti wa umri wa kati, ili wasirubuniwe na wakala wa ahadi za ajira au fursa za masomo na vinginevyo huko nje ya nchi, na hatimaye kuingizwa katika biashara ya usafirishaji haramu wa binadamu, kwani biashara hii kwa sasa imeshamiri sana kwenye jamii yetu. Pia ninawaomba raia wa Tanzania wanaoishi nje ya nchi kuendelea kuwa mabalozi wazuri wa nchi yetu kwa kuhakikisha kwamba wanaishi kwa kufuata sheria, kanuni na taratibu za uhamaji wa nchi walizopo. Niwahakikishie tu kuwa, ndugu wananchi, Serikali ya awamu ya sita ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inayoongozwa na Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, kila hatua inajipanga, imejidhatiti, imedhamiria kutoa huduma bora kwa wageni na Watanzania ili kuleta maendeleo yao binafsi, lakini pia maendeleo kwa taifa. Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inaendelea kushirikiana kwa karibu kabisa na shirika la kimataifa la uhamiaji, yani IOM, ili kuhakikisha wahamaji na wale wote waliokuwa magerezani ili waweze kusaidiwa na kuendelea na maisha, kurudi wakiwa nyumbani kwao au nchi zao. Kwa mwaka wa fedha 2024 kuanzia Januari mpaka Novemba, Idara ya Uhamiaji kwa kushirikiana na IOM na taasisi zingine imeweza kuwaondoa magerezani waliomaliza vifungo vyao 2383, na bado tunaendelea kushirikiana na mataifa hayo, mashirika hayo, ili kuhakikisha wahamaji ambao wameingia kiholela nchini wanarudi kwao. Nichukue nafasi hii kipekee kabisa kwa
Lakini wahamiaji hawa kama tunavyojua wanaingia wakiwa na makundi mbalimbali. Kuna wahamiaji ambao wanaingia kisheria na kuna wahamiaji ambao hawaingii kisheria, lakini mwisho wa siku wote wanakuwa ni wahamiaji. Kwa hivyo wale ambao wanaingia kisheria akiamua kuwepo, kuna taratibu zake, na wale ambao wameingia njia ambazo si za kisheria nazo tuna taratibu zake, lakini mwisho wa siku tunatakiwa tuwafanyie ustawi wa jamii, waishi kama binadamu wenzao nchini.
Tunaposherehekea sherehe hii ya uhamiaji, tunaomba tuwasisitizie kitu kimoja muhimu. Sisi Wakala wa Usajili, Ufilisi na Udhamini tuko tayari kuwasajili watu wote ambao wanastahili na taarifa zao zitumike katika hatua na taasisi nyingine. Lakini nimalizie mgeni rasmi kwa kusema tunaomba tunaposherehekea sherehe hii tukumbuke na tuzingatie kusajili wosia. Wosia ni matamko yetu ambapo sisi hatupo. Wosia utatusaidia kupunguza migogoro, matatizo na changamoto zote ambazo zinaweza kuepukika endapo tutachukua hatua rasmi.
Mkoa wetu wa Dar es Salaam na wilaya Ilala, nafikiri ndio wilaya inaongoza kwa kupokea wahamiaji ambao wanakuja na kuingia katika nchi yetu ya Tanzania. Na wilaya yetu ya Ilala katika wilaya za mkoa wa Dar es Salaam, nafikiri ndio tuna katika vikao vyetu vya kamati ya usalama huwa tuna vikao vingi vya kujadili maombi ya wahamiaji. Kwa hiyo tuwapongeze sana na tunashukuru sana kwa ushirikiano ambao tunaupata kutoka uhamiaji. Lakini mgeni rasmi, kutokana leo tunaongelea uhamiaji, wilaya yetu ya Ilala tuna changamoto moja kubwa ambayo karibia kwenye kila kikao cha kamati ya usalama lazima uwe inaongelewa kuhusu wahamiaji haramu ambao wamemaliza muda wao, ambao wapo kwenye magereza yetu ya Segerea na Ukonga. Kwa hiyo ni changamoto kubwa ambayo iko pale. Kwa hiyo kwa kutumia fursa hii Naomba nilifikishe hili, najua nimefikisha sehemu sahihi. Mtaona namna gani tunaweza tukawasaidia wenzetu wa magereza kuweza kupunguza changamoto hiyo. Kwa kumalizia, nisipoteze muda, nimepewa tu nitoe salamu za mkoa wa Dar es Salaam, na kwa niaba ya mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam tunawapongeza sana, na sisi kama mkoa wa Dar es Salaam tuko tayari kushirikiana na nyie na tuko tayari kupokea maelekezo yoyote ambayo utayatoa hapa mkuu wa mgeni wetu rasmi kwa ajili ya utekelezaji.
Mamlaka ya Vitambulisho vya Taifa ina jukumu la kutambua wananchi na kuwapatia vitambulisho vya taifa. Katika kufanya kazi hizo, huwa tunashirikiana sana na idara ya uhamiaji pamoja na RITA na serikali za mitaa katika kuhakikisha sasa mtu anapata kitambulisho kwa mujibu wa hadhi yake na eneo ambalo analoishi. Katika sasa kuhakikisha tuna adhimisha siku hii ya leo ya siku ya wahamaji duniani, nitoe fursa au nitoe wito kwa wananchi wa Dar es Salaam na mikoa mingine kuweza kwenda kuchukua vitambulisho vyao ambavyo vipo katika serikali za mitaa na vijiji vya nchini Tanzania. Lakini pia nitoe wito kwa wananchi wote ambao wametimiza miaka 18. Utakumbuka hivi karibuni, Mheshimiwa mgeni rasmi, mlitoa tangazo la ajira, na moja ya kigezo ni kuwa na kitambulisho cha taifa. Watu wanajiandikisha kutokana na matukio. Nafikiri ofisi za uhamiaji pamoja na ofisi za NIDA zilijaa watu kwa ajili ya kwenda kutafuta namba ya NIDA pamoja na kitambulisho cha taifa. Sasa kwa nini watu wanafanya hivi? Kwa nitoe wito kutumia hii siku ya leo kuweza kuwaambia wananchi wote ambao wametimiza miaka 18 waweze kwenda kwenye ofisi za wilaya za Mamlaka ya Vitambulisho vya Taifa nchi nzima, Tanzania bara pamoja na Zanzibar, kwenda kujiandikisha, kuepuka huu usumbufu. Mtu anataka ajira pamoja, siku zimebakia chache, usumbufu huu hauhitajiki kusema la kweli. Mamlaka ipo na kila siku ofisi zake ziko wazi. Nitoe wito kwa wananchi wote waweze kwenda ili wapate huduma hii mapema na kuepuka usumbufu ambao utaweza kujitokeza.
To make big steps, big strides in order to change things for the better. And the speakers who have spoken before me have really reflected on the meanings of this Kila Hatua. As we say, okay, Rome wasn't built in one day. We know that in order to be able to achieve what we all hope is going to be a migration that is, first of all, free and responsible, safe, orderly, and dignified, we need to work step by step, Kila Hatua, every step. And there is really nothing more significant than these themes. We know that migrating means also becoming something else, someone else, changing. So hatua, Kila Hatua means obviously every day a little step forward, never backwards. And I think this is also the inspiration that moved so many people to migrate, but also what inspired us all working about migration to work together, to really close the ranks, to be gradually but steadily improving in our work. And here I would really like to commend and congratulate obviously the Ministry of Home Affairs, the department that Dr. Makakala leads, and all colleagues really for the great strides that we see happening every day in improving the condition of migrants, their families, and their community.